Action, tuendelee.
Simba mnaenda kucheza mchezo wenu wa ligi kuu, ligi ya NBC Premier League ambao mchezo utapigwa siku ya tarehe 9 katika uwanja wa Liti Stadium. Mchezo huu kwanza, binafsi wewe unautazama vipi? Simba inaweza kupata matokeo katika uwanja tofauti na uwanja wa Benjamin William Mkapa?
Hiyo ni 100%. 100% tuna matokeo mkononi tayari. Na naamini timu yangu, naiamini.
Kwa nini mashabiki wengi sana wa Tanzania wao wanaamini kwamba timu zao zinapata matokeo popote pale ambapo Simba ama Yanga inaenda kucheza? Kwa nini mnakuwa na mnaingia na matokeo mfukoni?
Ni kwa sababu uwezo wetu ni mkubwa.
Kwa sababu
Uwezo wetu ni mkubwa. Na mtani anajua.
Na mtani anajua.
Ya, kwa sababu sisi waga hatuekti na tukifika uwanjani waga tunafanya kweli kama mwalimu wetu anatufundisha kabla ya kuingia uwanjani.
Juma Mgunda.
Ya, na ndio maana sisi waga tuna matokeo kabisa mkononi.
Kwa soka ambalo mnalolipiga katika uwanja wowote ule ambapo nyewe mnapoenda.
Uwanja wowote unaojua wewe hapa Tanzania, Simba lazima awe na matokeo.
Lakini Mwanza katika mchezo wa Azam Sports Federation, goli la Faisal Salum Toto. Kwanza unalikumbuka ile goli? Au umesahau?
Sikumbuki, hebu rudia, sijakuelewa kwanza hapo.
Mchezo wa nusu finali. Mchezo ulipigwa pale katika uwanja wa CCM Kirumba katika michuano ya Azam Sports Federation katika hatua ya nusu finali. Faisal Salum Toto amekufunga pale katika uwanja wa CCM Kirumba. Kwanza ile goli alikumbuka?
Of course nalikumbuka, lakini
Mbona kama umepoa hivi mzee? Baada ya kukumbusha maumivu ama?
hapana, hamna. Yani ni kwamba sio mbaya, mtani waga akikutana na mimi waga nataka amalize maumivu yake yote, na mimi waga namkaribisha.
Kuna kauli inasemekana kwamba Yanga wao wananunua matokeo. Hii kwako unalipokea vipi?
Kwa hilo nishawahi kusikia watu wengi wakizungumza swala hilo kwamba Yanga ananunua mechi then wewe ukichunguza vizuri mwandishi, nadhani mechi waga unaangalia sometime ukiwa na nafasi. Yanga kipindi cha kwanza anakuwaga ni hana matokeo, lakini akirudi kipindi cha pili anakuwaga na anashinda. Hapo watu washajiuliza sana, wakajua kwamba Yanga huwa akitoka mapumziko kuna baadhi ya viongozi wanakutana wanaongea, then ya ushanielewa tayari.
Ambao na marefu ama?
Hata mtani mwenyewe anajua, sema ndo hivyo, hawezi kuikanyagia timu yake. Hiyo ipo hivyo, inajulikana.
Anakanyaga yani. Wewe unahisi soka letu litafika mbele kwa staili hii?
Kwa Simba linafika, lakini kwa mtani wangu Yanga sidhani kama atafika popote, kwa sababu yeye kashazoea kubebwa. Sasa wewe kama umeshazoea kubebwa huwezi kwenda popote.
Uliutazama ule mchezo wa Geita Gold dhidi ya Yanga, ile penati ambayo Yanga walipewa?
Siku hiyo nakumbuka sikuwepo, nilisafiri mara moja. Sijaiona hiyo mechi, lakini sijaifuatilia ile kwa sababu sikuwepo.
Ili iwe penati, we kama ungevaa viatu vya refali, ili iwe penati ni eneo gani mtu akifanya madhambi wewe utaiweka penati, ikiwa nje ya 18 au ikiwa ndani ya 18?
Iko wazi ni kwamba pale ndani ya boksi ni penati inatakiwa iwekwe, lakini kama nje ya mstari huwezi ukaweka penati.
Sasa ile tukio
Lakini ngoja kwanza, samahani mwandi. Ukizungumzia swala hilo Yanga kama juzi hiyo ile ilikuwa ni nje. Kwa nini refa kaweka penati? Ushanielewa namaanisha nini? Yaani ile pale ni kwamba ni vitu vishawekwa wazi, watu wameongea, ndio maana imekuwa hivyo. Ile sio penati. Ile ilikuwa ni nje.
Kwa hiyo niambie, kuna bahasha yoyote ilitembea pale
Of course inawezekana kwa Yanga ni kawaida. Kwa mtani ni kawaida jambo hilo.
kwa Yanga? Wewe unaiona Yanga kufanikiwa kimataifa?
Ndio maana nimekwambia kwamba Yanga kimataifa hawezi